Nao mawakili wa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC Wafula Chebukati wametetea jukumu lake kwenye uchaguzi mkuu wakisema hakuna kosa lolote alilofanya. Wakili Profesa Githu Muigai na Kamau Karori wanaowakilisha IEBC wamesema kuwa Chebukati alitekeleza majukumu yake kikatiba. Na kama Zuya Walter anavyoarifu, wakili Muigai anasema kuwa endapo uchaguzi wa urais utatupiliwa mbali, basi matokeo yote ya uchaguzi mkuu ya Agosti 9 yabatilishwe.
Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati amelaumiwa pakubwa na kunyoshewa kidole cha lawama kwenye kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais.
And so,
Walalamishi katika kesi hii wakidai kuwa Chebukati aliandaa uchaguzi usio huru na wazi. Na hii leo naye kupitia mawakili wake akapata nafasi kujiondolea lawama. Mbele ya majaji saba wa mahakama ya upeo, Profesa Githu Muigai anawakilisha IEBC akifutilia mbali madai hayo, akisema kwamba mteja wake anafaa kutuzwa na wala sio kulaumiwa.
There is nothing wrong with IEBC. There is nothing wrong with Wafula Chebukati. There is something very wrong. There is something very wrong in the way the persons who participate in the electoral process accept winning or losing. That's the problem. At an appropriate time, when all this is over, I entertain no doubt that an independent group of people looking at the work that Mr. Wafula Chebukati has done for our nation will recognize him as one of our outstanding heroes in the history of our nation.
Naye wakili Kamau Karori anayewakilisha IEBC pia akisema kwamba Chebukati alifanya jambo la busara kumtangaza mshindi wakati kulikuwa na vurugu na mgawanyiko kati ya tume hiyo.
The protection intended by Article 138.10 of the Constitution worked in these circumstances. We got a declaration made because it is the obligation of the chairman to make that declaration, and anybody unhappy with that declaration, the option available to them is to come to the court, and the court will determine the issue. The option cannot be that a number of the commissioners can decide we are the majority and we are going to walk away, and therefore there will be no declaration of a result. That is capturing the Constitution. It is ensuring that the Constitution is not able to ensure the establishment of a government in accordance with its provisions.
You asked yesterday, how come we had not heard of this dysfunctional commission earlier? Because it was a process that was going on, and at the point of disagreement is at the point where now we have rupture. And from that point onwards, those commissioners are part of the scheme. And this time, instead of announcing the wrong results, it is aimed at getting this court to overturn the results.
Na ikiwa mahakama itakubaliana na kesi ya Raila Odinga na wengine, wakili Fred Ngatia anasema kwamba kutakuwa na mgogoro wa kikatiba, kwani waliowasilisha kesi wameapa kutoshiriki uchaguzi ikiwa tume hiyo ya IEBC itaandaa uchaguzi. Chebukati anasema kwamba hakuna mtu yeyote aliyedukua mtandao au kubatilisha matokeo hayo, kwani tume hiyo ilikuwa imedhibitiwa.
We must sanctify the place of agents in our elections. And because agents are like our spouses, you choose your own. You choose the one you trust. If you get one, nobody imposes an agent on you. If you choose one you don't trust, then really you can't blame anyone. If you choose one who does not understand why you assigned them that responsibility, again, you cannot possibly blame anyone.
Katika kesi hiyo, Chebukati alilaumiwa kwa kuwatenga makamishna wenzake na kufanya kazi bila kuwajumuisha, huku walalamishi kwenye kesi hiyo wakisema Chebukati alivuruga mambo. Mawakili wa Chebukati walitaka ombi la kutaka Chebukati ang'atuliwe afisini kutupiliwa mbali, wakisema ombi hilo halina msingi wowote, kwani kuna mikakati ya kisheria ambayo imeweza kuwekwa. Zuya Walter, Runinga ya Citizen.